Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Karibu sana popote pale ambapo unatufuatilia na kututazama. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Lango kubwa ni kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani, hususan katika ligi ambazo zimekwisha kuendelea na zinazoendelea katika ulimwengu huu wa soka. Habari kubwa na njema kwa mashabiki wa Simba kwa sasa ni taarifa ya rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Mo Dewji kufungukia mipango usajili wa wachezaji wawili. Miongoni mwa wachezaji hao ni Moses Phiri pamoja na Adebayo kutua ndani ya timu hiyo katika dirisha kubwa la usajili, huku wadau wakubwa wa Simba wakifurahishwa na taarifa hizo njema ambazo zimekuwa zikiwapa faraja wanaoshabikia klabu hiyo. Moses Phiri mwenye uraia wa Zambia kwa sasa anakipiga katika klabu ya Zanaco. Amekuwa akiwindwa pia na watani wa Simba, yaani Young Africa, ambao ni klabu kubwa, huku Victorien Adebayor mwenye uraia wa Niger anayekipiga katika klabu ya US Gendarmerie pia akiwa katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba Malota Soma Baljiga, yeye alisema kuwa atakuwa ni usajili mzuri kwa Simba kutokana na aina ya wachezaji hao kuwa bora na watafaa katika michuano ya kimataifa kutokana na uwezo wao na mahitaji ya klabu hiyo. Ni wachezaji wazuri sana Moses Phiri, ukimtazama anaweza kucheza nafasi zote za mbele kuanzia winga kulia na kushoto, lakini kama namba 10 au mshambuliaji wa kati, kote huko anafaa kucheza na anafanya vizuri sana. Hivyo kama akisajiliwa basi ataiongezea klabu hiyo ya Simba ukubwa zaidi na ubora katika kulisakata kabumbu. Hayo ni maneno ya aliyekuwa mchezaji mstaafu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutafuta namna ya kuzungumza naye kuhusiana na ujio wa mchezaji Moses Phiri. Lakini tukamuuliza kwa upande wa Adebayo pia akaweza kuzungumza kwamba ni miongoni mwa mchezaji mzuri. Yeye nimemtazama katika mchezo mmoja pekee dhidi ya Simba ambapo alisumbua sana. Kama ndio yupo hivyo siku zote basi atakuwa msaada mzuri kwa Simba, maana inahitaji wachezaji wenye ubora mkubwa ili iweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Aliweza kuconclude ama kuweka hitimisho kwamba wachezaji wote ni miongoni mwa wachezaji wazuri na kama wakiweza kupata nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba basi inaweza kusaidia Simba kufikia sehemu ambayo wanastahiki kufikia. Lakini kubwa zaidi ni Mohamed Mo Dewji kuanza mazungumzo kuhitaji wachezaji hao, ikiwa miongoni mwa wachezaji hao ni tayari nimekwisha kukujuza ni Moses Phiri pamoja na Adebayo. Ni kipi ambacho Simba wanatazamia katika kuwapata wachezaji hao wawili ambao wameonekana ni wachezaji tishio na ni wachezaji ambao wanaweza wakakaa katika nafasi ambayo Simba wanahitaji na kuweza kuleta matokeo mazuri? Kama ambavyo kuna story mbalimbali ambazo niliweza kukujuza kuhusiana na ujio wa wachezaji mbalimbali, lakini pia niliweza kukupa taarifa ya ujio wa mchezaji huyu huyu Moses Phiri mara baada au mara kadhaa kuonekana akiwa ni miongoni mwa mchezaji akiitazamia sana Simba Sport Club kama sehemu ya timu ambayo amekuwa akiipenda sana na kuitazamia kwa mchezo mbalimbali ambayo imekuwa ikiweza kuonekana. Mara ya mwisho niliweza kukujuza kuhusiana na story ya Moses Phiri kuweza kuvalia jezi ya Simba Sport Club na akiwa miongoni mwa vitu ambavyo akiviwekea manani kwamba anaikubali sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kutua ndani ya klabu hiyo. Lakini pia tunaweza kumzungumzia Adebayo mara baada ya mchezo ule ambayo uliweza kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, alionekana ni miongoni mwa wachezaji wazuri mara baada ya mchezo kutamatika. Tuliona kulikuwa kuna mazungumzo ya hapa na pale mara baada ya mchezo huo, kama ambavyo niliweza kukupenyezea taarifa za nyuma kwamba huenda mazungumzo yamekwisha kumalizika na yanaendelea kutatuliwa tunaweza kusema kumradhi, ili kuweza kufikia kile ambacho wanaweza kukufikia. Kwa hiyo Simba Sport Club ipo kwenye mazungumzo na wachezaji hao wawili, Mohamed Mo Dewji akiwa amelivalia kanzu swala hilo. Kwa hiyo tutarajie kuwaona wachezaji hao wawili katika dirisha kubwa la usajili ambalo linaweza likawa moto zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hili hili la channel yetu kwa ajili ya kuzipata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele.